Okay.
All right.
All right, all right, all right.
Ndio, ndio.
Hii ni ile mida ya kukutanishwa na fundi TV wa zamani, mtangazaji wa sasa.
Mm.
Hii ni ile mida ya kukutanishwa na muhasibu wa zamani, mtangazaji wa sasa.
Yeah.
You know.
Hii ni ile mida ya kukutanishwa na video alikuwa nani wa zamani?
Mm-hmm. Anaendesha mabaskeli.
Baiskeli naendesha na niko chuo.
Kwa zamani ulikuwa nini?
Labda tuseme mosha gari, mosha magari.
Ulikuwa mwosha magari eh?
Nishamoshea mtu magari sana ya.
Okay. Mm.
Kwenye kujitafuta.
Sawa.
Mimi lakini sikufikia kwenye uhasibu, ila niliusoma.
Mhm.
Uliusoma ndio.
Mm.
Mm.
MC wa zamani lakini Singida hapo.
MC wa
Na nilikuwaga MC maklabu manini. Nimepiga sana, weka mikono juu kama mwimbaji. Birthday nini, sherehe mbalimbali nilifanya fanya.
Okay. Okay.
Lakini hiyo ya uhasibu nahisi ndo tukae nayo. Ili nionekane kidogo na umuhimu.
Tukae naye.
Yaani kati ya wote hapa mimi ndo nilikuwa nina kazi at least ya maana.
Eh. Kwa kifupi uliacha ya maana kufanya hii kazi.
Ila
Kazi zote ni za maana.
ufundi wa TV zamani pia ulikuwa wa maana.
Mm.
Nadhani hata sasa hivi.
Hata sasa hivi of course.
Na tulikuwa tunafunga madishi, antena.
Mm.
Kipindi kile kulikuwa hamna visimbuzi, ilikuwa ni antena.
Mm.
Mm.
Antena ile ya miba samaki,
Mm.
Mm.
au kuna ile antena ya
Ya manani mbili zile.
Yeah.
Antena mbili, yani moja inatoka hivi.
ilikuwa kama ilikuwa inaitwa nini? Butterfly au nini sasa?
Mm-hmm. Hapo unakumbuka miaka ya nyuma.
Kulikuwa kuna jina lake najaribu kukumbuka.
Mm.
Mm.
Ilikuwa ni kama kipact hivi, afu ina antena mbili zimetokeza hivi.
Yeah.
Mm.
Afu kuna ile ya miba ya samaki, lakini ile ya miba ya samaki ndio ilikuja ikafanya kazi vizuri.
Mm.
Ya miba ya samaki ilikuwa inasaidia kushika mbali sehemu, of course.
Channel nyingi.
Hii ambayo umehitaji ya nani mbili, ilikuwa kuna muda inabidi uzungushe, utoke nje ukazungushe ile chuma kama zikitokea chenga chenga.
Mm. Hivi siku hizi lakini hazifanyi kazi hizo. Kwa nini zilifanya kipindi kile?
Si nadhani TV zenyewe zilivyokuwa
Mm.
Mm.
zimetengenezwa.
System pia imebadilika sana.
Lakini system imebadilika ya urushaji wa matangazo ya televisheni.
Ila viko visimbuzi ambavyo vinatumia antena badala
Mm. Mm. Of course, sasa hivi antena yake si inakuwa kama dishi ile.
ya dishi. Acha dishi sasa, kuna ile viko visimbuzi vinatumia antena ile miba samaki.
Eh. Sasa hivi waachane navyo.
Yeah.
Zamani kulikuwa kuna mpaka antena ambazo zinatumika ndani ya nyumba. Yaani sio lazima uitoe nje ya nyumba.
Mm, mm,
Mm.
Zilikuwa ni zile kama V, unaweka juu ya TV pale pale tu, unashangaa inashika.
mm, mm. Mm. Inakuwa imekaa hivyo. Naikumbuka sana, si tuliwahi kuwa na hiyo pia.
Lakini chenga ni nyingi na black and white usikose.
Ilikuwa inaonyesha vizuri tu.
Ilikuwa fresh.
Chenga chenga lakini zilikuwepo.
Inategemea maeneo gani. Chenga ilikuwa inategemea ni maeneo gani upo.
Mm.
Na kulikuwa kuna saa ukiigusa vibaya ndio inaweza kacheza ikaleta chenga. Lakini kuna saa ukiipatia ukiweka vizuri,
Mm.
Mm.
unaona tu
Inafanya tu kazi of course. Na ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa hatari.
Gen Z hawezi kuelewa.
Mm.
Gen Z lakini wanaweza wakawa wanaelewa somehow.
Gen Z? Hapana.
Hawezi kuelewa.
Gen Z hawajazikuta deki za Panasonic na Hitachi.
Labda wamezikuta kama za historia.
Makumbusho.
Kwamba nyumbani kulikuwa kuna
Na Gen Z wengi labda watakuwa wamefaidi madishi yale ya wavu.
of course.
Ungo tuko tunaita.
Eh.
Hao Gen Z wanaweza wakawa waliziona wakiwa wadogo.
Mm. Mm. Nyie kwenu mlikuwa mna cable au mimi kwetu ilikuwa classic zaidi?
Kebo ya nini za TV?
Yaani unaingiza cable unaangalia channel zote, sijui ma MTV mawapi huko.
Ah.
Mkoa mna?
Hizo zilikuwa za kishua zaidi kwa sababu kebo zilikuwa zinapita maeneo ya mjini.
Mm. Kwa nini watu wenu hawakutafuta hela vizuri?
Wanakuwa walikuwa wanacheza draft.
Tabia mbaya.
Japokuwa mimi nikuja nikazikuta baadaye.
Mm.
Mm.
Tulianza kukaa sehemu moja inaitwa Ngarenaro National Housing pale.
Mm.
Ndio ilikuwa kuna hizo cable.
Nadhani kwa mfano mimi si nimekaa Soweto.
Yeah.
Nadhani zile nyumba za vile zilikuwaga zinayo.
Mm.
Yaani hizo kama umetaja National Housing za type hiyo ndo cable zilikuwa zinafika.
Yeah. Zilikuwa zinapita.
I think so. Hatari, maisha yanabadilika lakini sasa hivi yani hatuhitaji cable wala nini, unahitaji tu kuwa na internet.
Maisha yanabadilika. Yes.
Umemaliza kila kitu ambacho unakitaka unatizama kwenye television. Noma.
Zamani ilikuwa ili uangalie movie lazima uwe na deki.
Mm.
Mm, mikanda mikubwa tena.
Uingize kaseti.
Of course.
Na zamani ilikuwa movie hauletewi kwenye flash.
Mm.
Unaenda kuwazima mikanda.
Mm.
Mm.
Kabla haijaja CD, baadaye kaja flash.
Kabla hazijaja CD, ikaja flash.
Mm.
Sasa hivi tuko kwenye internet. Kwa mfano sasa hivi ni kitu cha kawaida kabisa, unashangaa kuna watu wana TV ambazo anaangalia movie bila kutumia flash.
Mm.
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 TV inatumia internet, anaingia kwenye website zile za movies zile,
Amemaliza.
Anatazama.
amemaliza, anaangalia movie.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa kuna brother mmoja alikuwa anakula sana 200 zangu, kodisha mkanda ule.
Mm. Mm.
Kwa sometimes nilikuwa naenda kuchukua kanda tatu au nne, inabidi nimwachie 1000, naenda natazama alafu narudisha. Ukizidisha ilikuwa ni masaa 24, ukizidisha Ukizidisha talisaa unalo.
Masaa 24. Hatari.
Maana anahesabu hii ni siku nyingine.
Nakumbuka hiyo format ilikuwepo. Na kulikuwa kuna vibanda umiza pia, wanaonyesha movie. Unalipia shilingi 100 unaenda kuangalia movie.
Vibanda umiza lakini vipo bado leo.
Viko mpaka sasa hivi, lakini sasa hivi naona vina deal sana na mpira. Japokuwa kuna baadhi ya maeneo ya Tanzania bado pia wanaonyesha movie kwenye vibanda umiza.
Of course, zile za ambazo zinatafsiriwa.
Yes. Na unajua pia
alipigwa ngumi, ukiona ile ngumi uielewe kwa nini ametumia sauti kubwa hivyo kusema alipigwa ngumi.
Na hapo ukilipia part 1, kama hujalipia part 2 da Unafagiliwa ile watu wanatakiwa kutoka haya.
Imeisha.
Wanabaki sasa waliolipia part 2.
Noma.
Bana, noma sana.
Yes.
Sema ni kitu kizuri bana, experience ni kitu poa sana.
Gen Z hapo wanajiuliza tunaongelea nini? Life ndugu zangu.
Hivi Gen Z walikuta nini? Walikuta CD.
Wamekuta CD, wengi.
DVD, Mambo ya DVD.
Wengi wamekuta CD, Classic 101.
Unaitunza hamna kuiscratch nini? Sema sipati picha 2050 itakuwaje? Mungu akijalia. Yaani sipati picha unaiona wapi dunia 2050? Kama tulianzia kuangalia TV zenye vichogo, sasa hivi TV ni flat, flat screen na wanasema ni smart. Unatumia internet, mambo kibao, ma application, yani kama kwenye simu tu na ni TV. Tuliacha hizo DVD. Zamani magari yalikuwa ni magari ni lazima yaendeshwe. Sasa hivi kuna mataifa ambayo sasa hivi yana magari ambayo yanajiendesha yenyewe.
Yes. Una request tu linakufuata, unapanda.
Una request linakufuata, unapanda wewe mwenyewe. Najaribu kuwaza 2050, sijui tutakuwa wapi.
Nakuelewa. Inawezekana hata labda ukitaka tuangalie movie au nini, sasa hivi tutakuwa labda kuna chip ambayo iko ndani ya mwili wako, unaiswitch tu on, wewe unaiangalia kupitia machoni mwako. Yaani hapa tatu tumekaa na wewe, lakini kwa zangu naangalia movie kwenye TV ambayo inaonyeshwa ni kubwa na you never know. Hiyo utathubutu.
Eh?
Utaithubutu hiyo?
Mshana, umeiona hiyo? Kuna namna unafanya.
Of course. Tukifika huko ndo kiboko.
Mimi nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo itabidi viniache.
Kama kaka umepanda gari lajiendesha lenyewe.
No, ni ndio.
You will experience, I promise you.
Ni sawa, lakini nadhani kuna vitu vinaweza vikaniacha.
So kila kitu lazima tufanye.
Sasa inategemea.
Yaani sitoenda na vitu vyote.
Sasa kwa mfano labda kwa mfano tukifikia miaka ambayo inabidi hela. Ili utumie hela au nini, inabidi uwe kwenye fingerprint au kwenye nini. Ukute hiyo hiyo ambayo unabidi ubonyezee na fingerprint au whatever, ndio hiyo hiyo ambayo ni system ya kuwashia TV kwenye kichwa chako. Sasa si same thing. Yaani ukija hapa labda kwa mfano ni ukuta, ukifanya hivi tu imewaka. Kwa unahisi ni kitu ambacho hakiwezekaniki, lakini if you really think about it, you never know.
Ni kama mlango. Sasa hivi milango mingi yani ina sense. Ukifika tu ukigusa hivi kuna kamera pale ikikuona inafunguka. Ukigusa ukiweka password nini fingerprint kwa
Of course. Maji.
Hivyo hivyo.
Maji.
Maji yakiwa yanamiminika.
Friji.
Si kwani ni lazima ufungue tena bomba kama zamani?
So unaweka mkono tu.
Hapana, unaweka tu mkono, inajiswitch on.
Yes.
Saa nyingine hata uweke mkono ukisogelea tu pale hivi kwenye sijui sasa sijui connection yake kwenye maji yanaachia yenyewe in a sense.
In a sense.
Sasa kitu gani kinakuzuia kufikiria kwamba kesho kutwa tu hapo, alafu hata sio mbali, TV utakuwa unaangalia kichwani mwako.
Muulize sasa hivi friji zenyewe vipi?
Sasa kama mnataka kuangalia, kwa mfano ikija hivyo, kama mnataka kuangalia TV moja watu wengi.
Hapo ndo movie inapokuwa nzuri. Itakuwa sasa sijui mna connect vipi.
Au itakuwa ina option labda.
Itakuwa ina option.
Kwamba labda si kama mlango au friji nasemea.
Yaani mimi naiona.
Friji za siku hizi pia ziko hivyo hivyo. Zina password pale ukifika ili ufungue nini, unaingiza hivyo. Kwa hiyo unaweka password tutakuwa natumia mimi, mama na dada. Ili watoto wasio wanafungua fungua kufanya uharibifu wote.
Unaona?
Kwa basi na TV itakuwa hivyo hivyo na hizo options.
Sawa.
Maisha yanabadilika.
Sawa. Basi haina neno. Bana, share na sisi unaiona wapi teknolojia ya vitu mbalimbali ikifika mwaka 2050? Kama zamani simu zilikuwa ni simu tu za mezani, inaletwa kwako na waya, unapiga simu. Kama unataka kuongea na Frida Amani inabidi upige simu kabla. Kama hawana simu nyumbani kwao inabidi upige simu kabla kwa jirani yake, akamwambia Frida Amani, bwana, kesho saa 7 mchana kuna mtu atapiga simu.
Mchezo ni
Ili Frida Amani kesho aje aisogelee simu saa 7 mchana ndo apokee.
Lakini sasa hivi tuna simu za mkononi ambazo ndo zina vitu kibao, unarekodi video, unapiga picha, sio unafanya.
Na upige tu bongo, unapiga hadi nje huko Marekani mawapi.
Alafu kingine kikubwa zaidi ni kwamba yani mtu anaweza kaa yuko popote pale duniani, mradi ana internet, unaweza kumuona kwenye video.
Imagine.
Yani hiyo ndo balaa kabisa.
Skill tofauti kabisa. Maisha yanabadilika.
Noma sana.
You never know, inaweza kuta miaka 5 mbele hapa sauti zetu tu hizi ambazo zilizoko nazo zimeshakuwa tuned in. Ikitaka ifikia time ya kipindi zinabonyezwa, zinaongea kama tunavyoongea hivi. Sisi hatupo, tuko zetu sehemu zingine.
Sasa hivi AI nimeona inafanya hivyo. Unaandika, unaingia kwenye AI applications zipo. Unaandika wimbo unaotaka kuimba, unaandika maneno yake. Nakupenda sana, usiniache, hivi na hivi, unajua hivyo. Ukimaliza, ukimuingizia pale bwana AI, anaimba sauti yako. Tena saa nyingine ukimuingizia kama au unaweza ukaimba kidogo sauti yako, anaimba kila kitu.
Na sana hapo umezungumzia kwenye kuandika wewe, labda kama umetaka kuandika hivyo, unaweza tu ukamwandikia neno nakupenda, niandikie wimbo namna hii, sauti imbia hii, akaandika the whole song na ikawa classic.
101.
101. Kuna ile ngoma sijui bwana nini nani sijui unaitwaje ule wimbo nimeusahau, lakini mimi siku zote nausikia umetrend sana TikTok kama wa dini hivi. Lakini kumbe ni AI imeimba ule wimbo. So ukifikiria vitu kama hivyo inachanganya vipi?
Na kuna muda ukishazama unaweza usiipate kwa sababu ameimba ni AI. Kwa hiyo yani kuipata ile original, au unaweza ikaja lakini uikute haipo kwenye platform nyingine nyingi, labda iliuploadiwa tu YouTube.
Okay. Bana basi sawa, share na sisi kwenye Instagram za Millard Ayo, Frida Amani ama Video Vidox, ubona eh? Share na sisi alafu tuambie ni teknolojia gani inakushangaza au unatarajia itakushangaza sana na unaiona wapi pia teknolojia au teknolojia mbalimbali ifikapo mwaka 2050, au sio? Hii ni Amplifier Clouds FM, Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Video Vidox, tuko hapa tunaishi na wewe mpaka 12 jioni. Mjengoni ni Clouds FM 104.4 Dodoma.
Oh yeah.